Ndugu yangu na rafiki yangu, shalom. Mwaka 2026, wote waliokuandalia msalaba, waliokuandalia mtego ili uangamie, wataangamia wao, kwa sababu uwepo wa Bwana uko pamoja nawe. Kuna mfano mmoja kwenye Biblia. Kuna mtu mmoja anaitwa Hamani na mtu mmoja anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa ni Myahudi aliyekuwa anakaa getini. Siku moja akasikia habari ya watu wawili wanapanga mipango ya kumwangamiza mfalme. Mordekai akamfikishia mfalme hizo habari. Mfalme akazipokea, akafanya uchunguzi, kaonekana ni kweli walipanga njama, wale watu wakauawa. Mfalme akujishughulisha wala kumpa zawadi wala kumpa promotion Mordekai, akaendelea kukaa getini. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anawachukia sana Wayahudi. Kipindi hicho Esther ambaye ni Myahudi, mpwa wake na Mordekai, ndiyo malikia katika ule ufalme. Sasa Mordekai kwa sababu amekuwa adui wa Israeli, wa Amaleki tokea zamani, alikuwa anataka kutumia nafasi ya cheo chake ili kuangamiza na ushawishi kwa mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa anamwamini katika maamuzi yote, alimshirikisha. Sasa kulikuwa na sherehe ambayo ilikuwa inaandaliwa ambayo Esther alikuwa amemwomba mfalme. Mordekai akaenda kuwasimulia rafiki zake kwamba iko sherehe na nitafanya mpango wa kumwangamiza Mordekai siku ile ya sherehe, kwa sababu mfalme ananiamini nitakaloliomba litakuwa. Basi akiwa na mke wake Zereshi wakashauriana ujinga. Zereshi akampamba kweli, akaandaa msalaba akauweka tayari. Sasa angalia Mungu alivyo ajabu atakavyofanya kwa adui zako. Usiku mmoja mfalme hakuweza kulala, akaamka akasema, naomba taarifa ya vitabu vyote vya kumbukumbu. Alipokuwa akipitia akakutana na habari za Mordekai kwamba aliweza kufichua uovu uliokuwa unataka kufanyika juu ya mfalme. Mfalme akamwamuru Hamani amtembeze Mordekai mjini. Kwanza alianza kumuuliza maswali, mtu wa namna hiyo tumfanyie nini? Sasa Mordekai yeye alizani kwamba kutokana na sifa ni yeye ndiye atakayepewa hiyo favor. Kilichotokea kilikuwa kinyume, lakini ile mfalme akamuuliza mtu wa namna hiyo afanyiwe nini? Huyo Hamani akaanza kusema mtu kama huyu apewe kofia ya mfalme, apewe sijui pete ya mfalme, apandishwe kwenye farasi wa mfalme, avikwe sijui nguo gani, alafu atembezwe mjini. Basi kibao kikabadilika. Mfalme akamwambia huyo mtu ni Mordekai. Tazama yule adui, walikuwa ni maadui kweli kweli, walikuwa wasalimiani. Yule Hamani alikuwa anamtembeza Mordekai mjini, anaimba sifa za Mordekai. Mordekai yuko mlinzi wa getini, yuko juu ya farasi, lakini Hamani aliyekuwa bosi mkuu wa majeshi anatembea kwa mguu, alafu yeye ndiye anayemtangaza. Mwaka 2026 kibao kitabadilika. Adui yako ndiye atakayeyanena makuu yako. Adui yako ndiye atakayetangaza habari zako njema, mtumishi wa Bwana. Adui yako ndiye atakayetangaza makuu ya Bwana katika maisha yako. Kilichokuja kutokea, habari haikuishia mahali pale. Sherehe ikaandaliwa. Mordekai alikuwa ameandaa mpango, lakini kilichokuja kutokea kikawa kinyume. Kilikuwa kinyume namna gani? Hamani ndiye aliyetundikwa juu ya ule msalaba aliyokuwa ameuandaa mwenyewe. Sikiliza nikwambie, wewe ni mtumishi wa Bwana, unamwamini Bwana, unatembea katika uwepo wa Bwana, na kuhakikishia mwaka huu akina Hamani wako watakutembeza mjini, watatangaza habari zako, na ule msalaba waliokuwa wamekuandalia wewe, huo msalaba watatundikwa wao, wataanguka kwa ajili yako, mtumishi wa Bwana. Wala usiogope, kazi yako ni kusimama kwenye uwepo wa Bwana, ni kuendelea kumwamini Bwana, ni kumwambia Bwana, wakina Hamani wote waliosimama kwenye maisha yangu, ni wakati wao kutangaza habari zangu, ni wakati wao kushujudu kwa ajili yangu. Ule msalaba, lile shimo, ule mtego waliokuandalia, tena mtego wa siri, huo mtego utawanasa wao. Maana Mungu katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 5 anatuepusha na mtego wa mwindaji. Mwindaji anawinda kwa siri, wako wawindaji wa siri wanakuwinda kisirisiri. Wote kwa jina la Yesu, mitego walioiandaa itawanasa, misalaba walioandaa watatundikwa wao.
Lakini pia mabaya yote waliokuwazia yatawapata wao, na wao ndio watakaotangaza wema wa Mungu na ukuu wa Mungu katika maisha yako, kwa sababu umeendelea kuwa kwenye uwepo wa Bwana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Usisahau kusubscribe na kushare na kuendelea kutufuatilia katika vipindi vingine. Mungu wa mbinguni akushindie. Wakina Hamani wote wakaanguke mbele yako mwaka 2026. Shalom.